Mara ya mwisho nilipokuja hapa tulikuja na mkuu wa mkoa, alikuwa na kaimu wa Simiyu, alikuwa na kaimu hapa Mara.
Ndio. Okay.
Nilikuwepo siku ile kwenye uzinduzi, wakatueleza kwamba tuna kubwa wa shamba hapa ekari 10 na kwamba vijana wa hapa ndio wanahusika na huu mradi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukasema kwamba ikiwezekana hili shamba darasa, wanaita kilimo biashara, lakini baadaye ni kuwa na miradi kama hii mingi.
Ndio. No.
Sasa juzi nilipoalikwa na Barrick North Mara kwenda kwenye shughuli yao ile ya familia, nasema Barrick Day, nasema kazi na familia, nilienda.
Ndio. Yes.
Sasa katika kukagua mabanda, mojawapo ya mazao ambayo niliona ni yale ambayo niliambiwa kwamba yametoka hapa.
Imetoka.
Sasa nataka kudhibitisha shirika imeuzia mbuzi kwenye gunia kwamba kweli mazao yametoka hapa. Nimeona kweli imeshaanza kuvuna spinach na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kwa confirm kile ambacho nimekiona pale kwenye Barrick.
Okay.
Lakini pia tunahimiza kwamba kwa namna ilivyo kipindi kile zungumza ilikuwa ni kama story.
Ndio.
Sasa kwa sasa hata vijana wenyewe wameona kwamba inawezekana kabisa kilimo kibadilisha maisha yao.
Kabisa.
Na lengo la huu mradi ni kwamba watu wa ukanda huu wao hawaamini chochote tofauti na dhahabu.
Ndio kweli kabisa.
Sasa ile ni dhahabu tu kwa maana ya ile, lakini zipo dhahabu nyingi.
Ndio.
Wale ambao wanaweza kaweka kilimo pia ni dhahabu kwao. Na kwa namna hii miradi inaweza kusaidia pia vijana. So mojawapo ya hoja ya malalamiko mengi ya mgodi ni kwamba kuna intruders.
Yes.
Kumekuwa na uvamizi wa mgodi, kumekuwa, kwa hiyo inasababisha pia madhara kwa vijana wenyewe au uvamizi, lakini pia inapunguza mahusiano pia na mgodi kwa watu wa hapa.
Kabisa.
Lakini leo mgodi upo, kwa maana mgodi kama mgodi, lakini kesho hutakuwepo. Lakini mtu akipata mradi kama huu, ardhi hii ipo mpaka Mungu atakaposema vinginevyo. Lakini mgodi ule una life span yake, una baada muda fulani utaisha.
Yeah, unaisha.
Kwa wale vijana ambao wamepata fursa, mjitahidi. Juzi nimezungumza kwenye kama mgeni rasmi, wamekubali kwamba tutafute maeneo mengine wasaidie kutoa fedha ili wawekeze pia kwenye kilimo katika eneo hili.
Ndio.
Ni sawa wale watapata fursa ya kufanya kazi ya mgodi, kupata uchimbaji waendelee.
Ndio.
Lakini wale ambao tukipata fursa pia na hapa tuweze kuweza kujipatia kipato.
Okay.
Na nachosema tu ni kwamba huu mradi ni muhimu sana kwetu kama viongozi, mimi kama mbunge na wananchi wa hapa na hasa vijana. Kwa hiyo kama kunakuwa na changamoto, tunataka kusiwa na gap ya usimamizi.
Okay.
Kama kuna shida ionekane mapema, ichukuliwe hatua mapema ili kuondoa madhara sio makubwa zaidi.
Kabisa.
Itakuwa haina maana kama vijana tuweka nguvu hapa, tumeshapa matumaini, halafu itokee uzembe wa namna yote ile, mradi uharibike, maana yake tunaonekana sisi ni watu wa ajabu sana.
Ndio. Ni kweli.
Bahati nzuri kwenye kilimo hapo kuna wataalamu. Yeye wenzetu wengine ni wataalamu wamesomea na mnalipwa mishahara kwa kazi hiyo.
Ni kweli.
Na hapa kuna mkuu wa idara ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nafuatilia kwa ukaribu sana.
Okay.
Ukaribu sana. Baada ya wiki 2 nitakuja kuona kama kweli hiyo shida itakuwa imefanya nini? Imeisha. Lakini la mwisho ni muhimu. Yale ambayo najua kila baada ya muda fulani mweke utaratibu. Wale watu wote ambao wanafanya kazi kwenye shamba hili mkutane, mwe mnazungumza, kupeana information.
Ndio.
Yaani ukizungumza wewe hiyo lugha na mwenzako aongee hiyo hiyo. Nikikuuliza swali ukajibu tofauti na mtu ambaye tena yupo hapa akajibu tofauti, nitaona kama kuna miscommunication.
Ndio.
Sasa hiyo hatutaki kuona inafanyika. Huu mradi ni mwanzo. Kwa hiyo ni vizuri kuanza vizuri ili tu encourage watu maeneo mengine. Tumeshakubaliana na madiwani wengine wakija kujifunza hapa Matongo, tungetaka pia siku nyingine na Godi akajifunza kwa wenzao. Inaonekana kama wataalamu wamepata hapa. Sasa tume extend mradi huu. Fedha ya CSR ilikuwa inatumika eneo hili pekee yake la Nyamongo kwa maana kata 5, vijiji 11. Sasa hivi hiyo miradi tumeipeleka katika kata zote katika jimbo la Tarime vijijini. Maana yake ni kwamba inawezekana kabisa kata nyingine wakapata CSR wakasema sisi fedha hii hebu tuweke mradi wa vijana tuwafungulie mashamba, na kwa sababu bado uhitaji ni mkubwa mgodi.
Sawa sawa.
Hawa watu wanaofanya kazi hapa Nyamongo.
Ndio.
Soko likiisha kuna bali kuna nani kule GGM na maeneo mengine. Kuna omba hilo muweke ushirikiano na muweze kufanya kazi kwa uzuri zaidi.
Na Serengeti pia?
Na vijana wale ambapo siyapata malalamiko kwamba vijana wana shida, najua na matumaini makubwa kwamba huu mradi utawasaidia kuinua uchumi wao.
Ndio.
Itakuwa haina maana kama vijana watakuja kushinda hapa kutwa nzima, halafu mwisho wa siku waonekane kwa vijana wenzao walipoteza muda. Hapana, yule tutakubali. Wakae hapa wapoteze muda wao, watumie nguvu, lakini badilishe maisha yao.
Maisha yao.
Hilo ndio mimi ndio ujumbe wangu.
Kata ya Matongo. Tuko kwenye huu mradi wa bustani katika kijiji cha Matongo, mradi ambao umechukua eneo la karibu heka 10 na kuna vikundi vya wananchi hasa wakazi wa hapa hapa kwenye kijiji cha Matongo. Tumewekea mradi ili waweze kunufaika, waweze kuchanganya biashara, maana mawazo ya sisi huku tulifikiria sana biashara kubwa ni dhahabu, lakini tumejaribu kubadilisha kilimo pia, tumeona ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo vijana wamejiajiri hapa Na kama unavyoona shamba limeshakamilika na bidhaa zao zinauzwa mgodini na kwa watu wa kawaida huko mitaani. Kwa hiyo ni kipato tayari kimepatikana kwa vijana.
Hii ni wito wako sasa kwa vijana kuhakikisha wanajikita kwenye swala zima la kilimo cha mboga?
Mimi ni wito wangu kwa vijana tuweze kujituma, maana ajira ukisema kila mtu aende kuajiriwa mgodini hawezi kupata kazi yote. Kwa hiyo tukijituma kama hapa ni ajira tosha, mwisho wa siku wanaingiza kipato kwenye familia. Kwa hiyo tujitume kama vijana kuweza kujita.